Unajiunganisha na vitu kama hiyo kijana?
Hata si ya pasta peke yake, kijana umesumbua watu wengi.
Si wewe ni kijana mdogo? Eh?
Hata nakuona. Unaona vile unaniangalia kama mpaka imekunywa maziwa.
Si wewe ni kijana mdogo?
Ah,
Mbona unahusika na mambo ya kiugaidi gaidi?
sasa sisi tunakwanga tu kazi, anatupeako tu kitu kidogo.
Kwa nini unahusika na mambo kama hii kijana?
Na sisi tunakuanga pia kazi, tunatafutanga watu kama nyinyi. Unajua uko kwa mikono yetu sasa. Utajua hujui.
Tusonge.
Utajua hujui. Twende.
Hii mambo hufai kuwa unahusika kwa mambo kama hiyo. Wewe ni kijana mdogo, unafaa hata kuwa na kazi, unafanya kazi mzuri, unafanya mambo mzuri. Ili unahusikana na mambo ya ugaidi wewe kijana? Ha?
Hapana.
Pastor hayuko. Pastor, uko pande gani?
Yes, pastor.
Yes, habari.
Gani hiyo unaulisha?
Yes.
Eh, kaa kaa kaa.
Kaa hapo.
Eh.
Kaa kaa. Wewe kijana kaa pale.
Kaa hapo, simama hapo.
Kaa pale. Simama hapo. Pastor, tumetembea.
Yes, sir. Ndio naona mmetembea, nimekaribishwa.
Sasa tumekupea time mingi sana pastor, si ndio?
Ndio.
Tuone vile utafanya.
Ndio.
Sasa tumekuja.
Yes.
Na hatujakuja kutembea leo. Tumekuja kazi, si ndio?
Yes. Yes.
Leo tumekuja kazi sasa leo.
Nilikwambia leo tumekuja kazi.
Yes.
Tumekuja kazi.
Yes.
Yes.
Na wewe tumekuja kazi.
Mm-hmm.
Umesema OCS unapigia simu ndio nani? Unasema nani kwako na mnajuana aje?
OCS tunajuana kwa sababu kwa mtaa kumekuwa kuwa na about security, na kuna vile unajua kwa mtaa kuna wale vijana wanakuanga wanasumbua. So sasa wale vijana wakati wanakuja kusumbua sumbua, hivyo ndio tulikuja tukajuana na OCS kwa sababu na jambo la kwanza ni wale vijana wanakuja wanasumbua, kujaribu kujenga kanisa, kujaribu kufanya chochote, wanakuja wanasumbua katika mtaa. So wakati sasa nilijua OCS through hiyo issue. Yes.
Ndio.
Tunataka kujua kitu, tunataka kujua leo pastor ni mahusiano yako na OCS.
Ndio. Mhm.
Sasa achana na hiyo mambo ya vijana wamekuwa ni insecurity mtaani.
Mhm. Mhm.
Tunataka kujua mahusiano ingine apart from hiyo ya vijana wamekuwa na insecurity ukawaitia OCS.
Hao pastor iko, wacha kutuambia. Wacha kutuambia pastor sio kutumia pesa na mambo mingi.
Sasa tunataka kujua ile mahusiano
Hapana, hiyo naye hatutaki pastor. Hiyo hatutaki.
yako mzuri na pastor na OCS.
Sasa unajua wakati mhubiri ako katika maeneo anakuanga, nimejuana na OCS kwa sababu ya purpose ya security, na wakati hao vijana nilikuja nikawaongelesha na wakakuwa wataki kunisikia na wakawa ni wasumbufu sana. Sasa mimi ndio nilikuja nikajuana na OCS for the sake of security ya maeneo. Na sasa wale vijana wakati walikuwa arrested, OCS akaniambia kwamba umefanya kazi nzuri, na akanitumia maji ya kunywa.
Uko na uhakika? Pastor, uko na uhakika?
Niko na uhakika kabisa.
Uko na uhakika saa ile mliongea na uliambia OCS about security ya area?
Nilimwambia kuhusu mambo ya
Ni iliishia hapo ama mliendelea mambo mengine? Sasa pastor unachanganya. Pastor, wewe abantu eno hii maneno ipelekani leo mpaka tuende deep
tuliongea.
Pastor, tunataka kupata information mzuri.
kidogo. Sababu wewe ni mtumishi wa Mungu.
Information tunataka kupata kwako ni information yako na OCS vile inaenda.
Yes.
Communication yako na OCS na Didi vile inaenda.
Na ndindi huyo ndindi.
Ndio.
Kwa sababu tukiangalia hapa ni kama kuna maneno iendi vizuri, ni kama hata
Kwanza pastor, tunataka tuchukue simu yako tuangalie. Tunaomba tusaidie simu yako kidogo
Yes.
simu yako tunataka tuangalie simu yako.
tuangalie. Tuangalie.
Kuna information tunataka kwa simu yako.
Jambo la kwanza nitawaonesha kwanza ujumbe wa ile ujumbe ambayo OCS alinitumia wakati nilikuwa na security.
Afande, hakuna kuangalia ujumbe.
Sisi
Chukua simu afande uangalie information.
Yes, sir.
mimi ni ofisa na sina haja uniangalilie, naomba unipatie simu peke yake.
Yes. Hata wacha nifungue password.
Simu peke yake. Hata usipofungua nipatie simu.
Nafungua password.
Hii vitu nimepitia muda mrefu sana.
Yes. Yes.
Umesema kitu ya kwanza kabla niingie kwa simu. Umeniambia mmeongea na OCS mara moja.
Yes.
Na usijaribu kunichenga chenga pastor. Leo namkwambia tunakuja kazi, ndio ama mwambie?
Yes, sir. Yes, sir.
Tumekuja kazi leo. Leo ni kazi tumekuja sasa.
Kabisa.
Yes.
So sasa mimi nimeongea na OCS, OCS
Hebu kwanza tuangalie hapa.
yes, mnaweza mkaangalia.
Afande.
Hebu angalia, ngoja. Nasema mliongea na OCS. Na hii 3,000 OCS amekutumia ni ya kazi gani? Naona hii jina OCS ndio 3,000, si ndio confirmed?
Hiyo ni ya wakati ambao walinitumia,
Ai, hii pesa inatoka ni za kazi gani? Umesema mliongea naye mara ya kwanza.
niliongea.
Haya.
Wakati wa nakuuliza pastor, hii namba ya simu naona hapa, naona hii ni kama ya bosi wangu. Hii ndio ya mkubwa wangu.
Yes. Ndio.
Hii namba ni ya mkubwa.
Na hii ni namba si ya mkubwa, si unaijua mzuri kabisa hii.
Hii namba ni ya mkubwa hii. Hii namba ni ya mkubwa.
Sasa hii namba ya mkubwa inaapiaje hapa na naona imetuma pesa kwako pastor?
Hii 3,000 ilitumwa nini kwa simu yako?
Hiyo 3,000 unajua ilitumwa wakati mimi nilikuja nikamwambia kuna vijana wako hapa.
Ngoja pastor, mwanzo umesema uliongea na pastor mara moja. Ama umesema namna gani?
Amesema uliongea na OCS mara moja.
Uliongea naye about security ha?
Ya area.
Niliongea na security, niliongea
Ukamuinform about security. How comes naona tena umetumia 3000 pastor, how comes?
Hiyo 3000 alinitumia ni kwa sababu ya vile nilimuelezea kwamba kuna insecurity katika hii area. Akakuja baadaye akaniambia, "Pastor, viongozi kama wewe ndio tunahitaji. Na kwa sababu umekuwa mwaminifu na tu alert, wewe chukua hii 3000 ukunywe maji." And me I appreciate it because ni kitu alikuwa aliona ya kwamba ni kazi ambayo nimemfanyia mzuri.
Mzuri.
Mzuri. Yes sir.
Hebu niangalie tena pastor, nipe time kidogo.
Sasa unasema hii anakutumia juu ya hiyo vijana ilikuwa inakuja inaitisha rent.
Hao vijana walikuwa wanaitisha nini, mkijenga kanisa, mkifanya nini. Sasa nikaona hao vijana wamekuwa too much. Maana wakati unaanza kujenga kanisa
So hiyo unataka kusema hii 3,000 ilikuwa appreciation juu ya hiyo?
ilikuwa appreciation juu ya hiyo. Yes sir. Na ni ukweli, ilikuwa ni appreciation kwa sababu ya hiyo maneno.
Unaona?
Hebu angalia kwa hii simu hapa hapa kwa hii call log hapa.
Naiona. Na mmeongea naye na simu mara ngapi?
Unaona? Na hii simu mbona huyu pastor anaongea sana na OCS bwana. Anaongea sana na mkubwa.
Umeongea naye mkuu mara kadhaa.
Hapa unajua
Pastor, hapa si mchezo, hapa si mchezo na hapa si propaganda.
Mmeongea mara kadhaa.
najua hapa si mchezo.
Ongea ile kitu iko pastor. Unajua tumekupatia time, tumekupatia time tukupima pime tuone vile uko.
Yes. Yes.
Sasa unajua kuna vile tunafanya kazi sio vile unajua, ama vile tunakuja sio vile unajua.
Relationship yangu sasa ni
Tulikuja ile kutembelea siku ya kwanza, maybe ulidhani tuko hivyo. Unaona?
Sasa mkubwa, relationship yangu na OCS na chief na viongozi wa security katika hii maeneo ni relationship ya wakati niko na namba ya OCS, wakati for example kunakuwa na shida katika mtaa, maana hata kuna wakati mwingine tulikuja tukaibiwa vyombo, na wakati tulikuja tukaibiwa vyombo ikawa sasa nimeripoti. Nyinyi wenyewe mlikuja nikaonesha kwamba vile nimefanya process. Hata hii maneno ya Didi mnaweza mkaangalia kama kuna mahali popote mnaweza mkaona namba ya Didi, mnaangalia mnaona kama kuna mahali popote mnaweza mkapata.
Hebu angalia, weka namba ya Didi hapo.
Mkipata namba ya Didi,
Namba mbili naangalia, unaona hakuna.
yes,
Namba mbili naye hakuna. Sasa namba mbili.
mnaweza mkaangalia
Ile kitu naona pasa unaongea na OCS most of the time. Na sijui ni biashara gani mnafanya na kando na hii security tulimwambia siku moja.
OCS na OCS,
Na hii simu zote hizi zote za kazi gani?
hii simu ya OCS tunaongea naye kwa sababu ya mambo na security katika maeneo. Ni vizuri mtu ukiwa na
Na biashara nyingine gani nimeweka na yeye?
Na biashara
hakuna biashara.
Pastor, wacha tu tuambie tu kweli.
hakuna biashara ingine unaongea na OCS?
Tuambie tu kweli.
Nasema ile kitu ya ukweli mbele ya Mungu, kwa sababu hapa tuko mbele ya Mungu na tuko kwa kanisa. Mkini sanitize vile mmeangalia simu, sijui kama kuna jambo lolote mmeona information yote vile tumeongea na OCS ama kuna kitu yote ama message yoyote. Lakini ile message iko ni hiyo 3000 ambayo alinitumia na ile pesa ambayo nili reverse kutoka kwake.
Hebu afande angalia hapa kwa WhatsApp hapo hivyo uone.
Kwa sababu
WhatsApp
mimi sipendi
Uone kama kuna kitu hapo.
naona wanaongea most of them, naona wanaongea but messenger naona message
ni ile kunitia tu.
Hakuna suspicious message hapo, ni
security ni za security ni hizo.
Hakuna ni za security.
security purpose hapo hizo message.
Unaona hizi hii alimtumia hii last, unaona hii ni about ya security.
Yes.
Hii call log walikuwa
Unaona
Yes.
wameongea.
walikuwa wameongea hapo, walikuwa wameongea.
Yes.
Na mliongea muda mrefu sana, nini hiyo mlikuwa mnaongea hapa?
Tunaongelea tu matters ya security. Unajua pia mimi ni pastor na pia wakati yeye ako kule mambo ya security lazima tukue na kuna ile uhusiano katikati ya serikali. Kwa hivyo hata mimi hata wazee wa nyumba kumi nimejuana na security ya hii maeneo, hata chief katika tunakuanga na hiyo uhusiano katikati ya serikali na nini, wazee wa nyumba kumi tunajuana na wao na huwa tunakuwa na hiyo uhusiano na communication nzuri.
Lakini sasa ile kitu uelewi, nataka nikuelezee uelewe kitu moja, ile kitu uelewi, wazee wa nyumba kumi na cheap area na wazee wa nyumba kumi na everybody anadili na security.
Ndio, ndio mkubwa. Yes.
Hata kama wewe ni mzee wa hii area, kama wewe unaweka watu wa kanisa hapa wengi, tunashirikiana nao.
Ndio.
Lakini ujue tunajua kila mtu anaweza kuwa mhalifu. Si ati kushirikiana wazee wa nyumba kumi ndio huwezi kuwa mhalifu.
Ndio.
Wanaweza kuwa ni wahalifu.
Yes. Yes, ni kweli. Ni kweli lakini
Kwa hivyo elewa hivyo, kutuambia mnashirikiana wazee wa nyumba kumi na nini na nini na nini, it is not matter. Kwetu tunatafuta mhalifu. Haijalishi ni nyumba kumi ama ni nini. Haijalishi ni askari mwenzetu, haijalishi ni nani, yeyote aliye mhalifu hata kama nyumba kumi.
Kweli. Kweli. Kweli, ndio maana wakati nilipata hiyo information, wakati mimi nilianza kusikia kwamba ni conscience yangu inaniambia kwamba huyu mtu ni mkora, na nikawa sasa ninaangalia, nikasema nichukue OB, yes, nikaanza kufuatilia process.
Hiyo ndio tunatafuta.
Yes, lakini mimi huwa ninaombea watu, naombea askari, naombea chief, naombea chief.
Wewe simama straight, simama vizuri. Songa songa hapo, simama wima hapo.
Yes. Yes, naombea watu kila katika maeneo, viongozi wote kabisa. Yes.
Unaona hii jamaa tulikamata jana, tuko naye,
Yes.
Uko naye?
tuko na kazi yake.
Na ukiangalia pale usi unaona ni kijana mdogo.
Lakini kuna lakini mambo anafanya ni mingi wewe.
Ni kijana mdogo nashangaa, nashangaa.
Unaona mambo anafanya, amejiingiza kwa mambo ya ugaidi.
Hii simu ya pastor, hii simu ya pastor vile nimeangalia, sioni kama iko na ubaya wote.
Ni vibaya sana.
Kweli huyu pastor Sioni, sio message yenye anaongea ni watu wale naona kuna watu
Ama unaweza kuwa na simu ingine ama sim card ingine, hauna sim card ingine?
Simu yangu ni hii ambayo natumia.
Akiwa na ingine ningejua, najua ni haraka.
Kwa hivyo hata tukifuatilia tutajua hauna ingine.
Angekuwa na simu ingine ningejua.
Fuatilia kuja mchukue hatua.
Angekuwa na simu ingine ningejua.
Yes.
So simu yake ni unaona wale watu wameongea naye ni watu hata wanatoa ushuhuda, wengine wamekombolewa, wameokoka, mambo yao imebadilika.
Simu. Wameokoka, wengine wameponywa.
Kwa hivyo naona pastor na hii vitu yote naangalia ni namba mbili sioni hapa. Napata pale bado siipata, lakini usiyesu anaongea naye na nimeona amemtumia pesa na kuna hii siku nyingine alituambia 10,000, sio ndio hiyo?
Ile ya 20,000 ndio hiyo.
Sioni kama pastor kuna mambo yako naye. Pastor, utuambie kijana unamjua, si ndio?
Huyu unamjua?
Huyu kijana nilisema kwa wakati nilikuwa na wakati sasa Didi anakuja ndio nilikuwa naona hii sura. Sasa nikawa nashangaa kwa nini huyu anatokea hiyo wakati.
Na kijana unajua pastor?
Huo wakati wa Didi ndio anakuwa.
Hiyo wakati wa Didi.
Wakati Didi hayuko anatokea.
Mnakuja na Didi kwa kanisa hapa, si ndio? Huyu ulituambia ni mkubwa wake, mnakuja naye kwa kanisa hapa, si ndio?
Sasa hiyo ndio kitu
Ili kushangaza.
ilinishangaza. Sasa nikaanza kushuku ile tu naweza shuku kama mwanadamu.
Huyu tuko naye,
Yes.
Huyu tuko naye. Hata simu yake tuko naye hapa.
tutajua maneno yetu.
Yes.
Ndio hii.
Yes.
Si ya jana tulimpata huko chini, ile maneno ya jana uliona vile ilienda ana record.
Ndio. Mimi nilikuwa nashangaa sana huyu kijana mbona kuna hiyo nini, nashangaa nakaa suspicious.
Sasa
Vijana ni wazuri sana, lakini kuna ule mbaya.
Yes.
Na akiwa mbaya tukimweka kwa mikono anakuwa example for others.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Na huyu sasa tunataka aliform akuwe mtu mzuri zaidi ya wale wazuri, ama akuwe pastor kama wewe.
Kabisa.
Afande kuna simu ya pastor nimejaribu kuangalia, labda huyu angalie kidogo.
Afande. Hata mimi hapa sijaona kitu.
Hebu angalia. Angalia kidogo.
Hapa sijaona kitu hapa, naona hii ya pastor hapa.
Unaona? Pastor sioni kama kuna ubaya hapa.
Unless kuna otherwise, hapa sioni kitu pastor.
Umeona? Na nitajaribu niende niangalie kwa mtambo kidogo. Okay, sasa
Lakini
tuende tuchunguze zaidi ama unaonaje, ama tuchukue namba tuende kwa mashine tuangalie kwa mashine.
hii hata hakuna haja ya kwenda nayo. Hii tunachunguza tu kwa mitambo, tunajua hiyo maneno.
Na line nyingine nilikuwa nimeangalia na line nyingine
Hata akiwa na line nyingine lazima tutajua ana line nyingine.
niangalia kwa namba yake, ana line nyingine. Ana line nyingine. So sijui kama tuende naye ama tuache kwenda naye.
Simu ya pastor hii hata kabisa.
Tumwachie sababu Afande Enoch, iko namna hii. Sababu nimejaribu kuchunguza hii simu ya pastor na naona iko sawa. Haina mambo mingi. Pastor si mtu mbaya sana. Hata kama tulikuwa tumeona kama ni mbaya, isipokuwa ingine kuja ijitokeshe tukiendelea kufanya uchunguzi wetu, ndio?
Sijaona ubaya yote kwa hii simu.
Hakuna haja tuende na hii simu.
Hii simu tumpe.
Kitu ya kwanza niko na namba, kuna hiyo kodi nimetoa. Tuende tuangalie kwa mashini, tuangalie behavior zake, kila kitu, mahali anapita pitanga, ni nani anaongeanga naye, nichukue mpaka hiyo sound niangalie.
Tuangalie kwa mitambo vile.
Nikichukua sauti yake.
Lakini unless kuna otherwise, hii simu yake ni safi, iko safi kabisa.
Umeona?
Unless otherwise.
Umejaribu? Umeona?
Unless otherwise, iko safi kabisa.
Wacha tuone. Sasa pastor, hii kijana umesema hujui, si ndio?
Yes sir. Huyu kijana nimesema simjui.
Jina yake hujui?
Jina yake hata mimi mwenyewe simjui. Ni ile tu.
Anaitwa Regan.
Hebu jitambulisha kwa pastor vile unaitwa.
Sema jina yako bwana.
Sema jina yako.
Mimi naitwa Regan.
Regan.
Anaitwa Regan.
Na si kijana mzuri, hii kijana mbaya.
Yes.
Hii ni kijana mbaya, most dangerous. Ni kijana mdogo, ni mtu mzuri.
Simuone hivi, huyu si ni kijana mdogo lakini ile maneno anafanya fanya huku ni mbaya.
Unaona ako na nguvu ya kufanya kazi, lakini ile kitu anafanya. Sawa? Si ni kweli? Unajua ile kazi unafanya, kazi chafu.
Unaelewa na kazi unafanya, si ndio?
So ni sawa, huyu utashughulikia, haina shida pastor.
Kazi unafanya unaelewa.
Tutamrundi, atakuja kurudi kwako akiwa mzuri kama wewe.
Ndio.
Atakuwa rudisha akiwa sawa ama aonje mchanga.
Kabisa.
Mambo mbili, kama hatabadilika anaonja mchanga.
Mambo.
Mambo ni mbili. Tukikurudishia yeye, ujue amereform, ni mtu mzuri kabisa.
Yes.
Hata usimuulize kama amereform, siku ile utamuona tena.
Jua ni mtu mzuri atakuwa.
Usipomuona tena, tutajua mahali tunapelekanga wengine, si yeye wa kwanza. Na siwezi kudanganya. Hata unajua Biblia inasema tenganisha magugu na ngano.
Kabisa.
Magugu iende kwa moto.
Huyu tunamtengeneza vizuri, huyu tunakuletea akiwa sasa mtu mzuri huyu.
Sasa mpaka tumutenganishe.
Huyu.
Sasa pastor, nimejaribu kuangalia simu yako, nimeona simu yako haina mambo mbaya sana. Nilikuwa nadhani kitu fulani ambapo siwezi kuambia kulingana na kazi yangu, lakini nimeona in case kama in case nitakwambia ama nitakutembelea.
Asante. Yes. Nami nimeshukuru kwa sababu ya uchunguzi huo. Muendelee na hiyo kazi na mimi tu will cooperate together.
Na hiyo step pastor umetake ya
Lakini nimeona wewe
Yes.
kucooperate na security na securities mpaka umesema mpaka nyumba kumi kwa chief, hiyo ni kazi mzuri sana.
Yes. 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 Kabisa.
Nashukuru.
Kazi mzuri sana, tunakupongeza kwa hiyo kazi unafanya, Pastor.
Pastor, endelea kuhudumia watu.
Information yoyote ya suspicion, kitu yoyote uelewi, namba zetu uko nazo.
Yes. Yes. Kabisa. Nashukuru sana.
Amini, endelea kuamini Mungu, endelea kusaidia society.
Kabisa.
Ni vyema kushirikiana na hawa watu wote, mfanye kazi pamoja.
Kabisa.
From nyumba kumi, Chief area, hao wote, officer wote, kando na sisi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na ni kazi mzuri sana.
Kazi mzuri sana, Pastor. Kazi mzuri sana. Mzuri sana.
Kwa hivyo endelea hivyo hivyo hivyo.
Asante.
Siona ubaya. Unless kama kuna yenye itakuja kutokea, sababu si ati nimemalisha kazi.
Yes.
But sioni mpaka hapo tumefikishana.
Yes.
Na hiyo ucooperate kutuambia hiyo hatua umechukua ukaenda ukaripoti, ukiona mhalifu ukaenda ukaripoti.
Yes.
Umefanya mzuri sana. Endelea hivyo na that is very good.
Asante.
According to me na afande.
Yes.
Yes.
Endelea tu kupeana information yote, unaona information ya insecurity, information unapeana.
Yes.
Vile tu umekuwa umepeana hiyo information, vile inasonga hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Tuko pamoja, Pastor.
Asanteni sana.
Tuko pamoja, tushirikiane pamoja.
Yes.
Tutengeneze mambo ya security.
Haya.
Twende.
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 Twende. Kuja hapa.